Shalom, shalom. This is Belinda here at Living Hope Center International. I'd like to invite you to our YouTube channel. Please subscribe, like, comment, and share. And all of our preaching Sunday service is on our YouTube. Please invite more friends to share and like and subscribe. Thank you so much.
Offering.
Haleluya.
Amen.
Nani anajua sadaka?
Who knows what offering is?
Nyote mjue sadaka?
You all do not know.
Tuambie Mama Luka.
Tell us, Lucas' mom.
Sadaka ni kitu chochote ambacho unatoa. Kuna sadaka ya kweli na sadaka ya uongo. So sadaka ya kweli ni kile ambacho unatoa kwa moyo wako, haujalishi ni kitu kidogo wala kikubwa. Jinsi unatoa kwenye moyo wako na ndio sadaka.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Haleluya.
Amen.
Sadaka
Offering.
kweli vile alivyosema, sadaka ni ziko nyingi.
Like she said, there are so many.
Lakini
But
kila sadaka ina namna yake.
every offering has its own kind.
Na sadaka kwa ufupi
And offerings, in short,
ni kitu
is something
au mapato
or an agreement
belonging
or belonging
ambacho unapokitoa,
that you give.
sija kuambia kukitoa kwa nani.
I'm not saying who you should give it to.
Iwe umekitolea Mungu,
Maybe you gave it to God,
iwe umekitolea mtu,
or you gave it to a person.
kinaacha pengo sehemu ulipokitoa.
It has left the place where you got it from.
It left it, which can leave a gap where it went from.
It came from.
Yeah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuna uzoefu wa kutoa masalio.
We are used to give the things that are left over.
Hiyo sio sadaka.
And that is not an offering.
Hiyo ni sawa kusafisha nyumba yako, kumwanga ghasia sehemu yake.
That is like to wash your house and then you throw away the garbage.
Mtanihurumia kwa kutumia lugha kali.
Forgive me for using strong language.
Ni kwa sababu
It's because
kidonda kisipooshwa vikali
the wound that is now washed well,
na kama hausikia uchungu,
and if you do not feel the pain,
ina maana mganga hajakutunza.
it means that the doctor has not treated you.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kutoa masalio
To give what the leftover
ni sawa kufagia nyumba
is like to sweep a house
na kubeba takataka kuiweka kwenye sehemu yake.
and to get the garbage and put it on its own side.
Sadaka nzuri na sadaka ambayo inapendeza Mungu
The good offering that is pleasant before the Lord
ni sadaka ambayo wakati unaitoa
is an offering that when you give,
utatazama sehemu ilipotoka, utaona kuna sehemu ambayo imebaki wazi.
you will give and then you see that where it has come from, you see that there is emptiness there.
Au kwa lugha nyingine,
Or in another word,
ni sadaka ambayo ukiitoa unasikia kauchungu kadogo ndani ya moyo.
it is an offering that you give and then you feel sudden pain inside of you.
Nikisema uchungu sijasema manunguniko.
When I say pain, I'm not saying suffering or complain.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Unapotoa sadaka
When you give an offering,
ni sharti uisikie, ujihisi mwenyewe ya kwamba nimetoa.
you need to feel it yourself that you have given.
Na sadaka ambayo ukitoa na ukijihisi ya kwamba umetoa,
And the offering that you give and you feel like you have given,
matokeo yake yanaonekana haraka.
its results are always found quickly.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na kuna jambo ambalo nilipenda niligusie,
And there is something I wanted to touch on.
ni wakati unatoa sadaka kwa Mungu,
It is when you give an offering to God,
Kuko maneno mawili ningependa utoe katika mafikiri yako.
There are two things I want you to take out of your mind.
Neno la kwanza, Mungu haendage kwa store kununua chakula.
The first one, God does not go to a store to buy food.
Mungu haendage kwa store fulani kununua mavazi, havake mavazi yenye tunavaa.
God does not need to go to a store. He doesn't wear the same clothes as we wear.
Sijui naeleweka.
I don't know if I'm understood.
Pesa ambazo tunatoa hapa duniani au kitu chochote ambacho tuko nacho tunakitoa hapa, matumizi yake yanakuwa hapa.
The money that we use here in the world, all its benefit are here in the world.
Pesa ambazo tukitoa kama sadaka
The money that we give as an offering,
zinatumiwa hapa.
they are used here.
Hazifungwe ndani ya bahasha fulani na kuzituma kwa Mungu mbinguni.
They are not put in some envelope and then sent to God again.
Ndio maana ningependa nikutahadharishe kwa jambo moja.
That's why I want to make a clear a certain thing to you.
Ukitaka Mungu asihesabu sadaka yako,
If you want God to not count your offering,
fuatilia sadaka sehemu imeenda.
always follow where the offering has gone to.
Sijasema hivi kukutisha.
I have not said that to scare you.
Nasema hivi kukusaidia.
I have said that to help you.
Kitu ambacho ukitoa na roho moja,
The thing that you give with your whole heart,
utaanza tena kukifuatilia.
will you continue to go after it?
Haleluya.
Hallelujah.
Utaanza kufuatilia kenye umetolea. Kwa mfano umenitolea kiatu.
For example, you have given me a shoe.
Utaanza kufuatilia kusema kwa nini leo sikipiga brush.
Are you going to follow after me to ask me what if I have put a brush on it?
Uende tu, bwana DM.
And then they come, Pastor, I have given you good shoes and then now look.
Nikupe tu kiatu mzuri tena bwana. Ona vile tu umevikamata mbaya, vinaanza onekana tu sasa vitu vya ovyo ovyo.
Look the way you are taking care of them. They are now bad and they are looking ugly.
Na ukifanya hivi DM atajisikia namna gani?
And when you do this, how is he going to feel?
Haleluya.
Praise the Lord.
Najua ninaposema hivi kuna mtu ambaye anajisikia ndani mwake neno hili linamgusa kwa sababu ya tabia yake.
I know when I speak like this, there is somebody that feels hard inside of their hearts because they know what they do.
Mungu anisaidie na Mungu amsaidie sana.
May the Lord help me and the Lord may He help them.
Kwa sababu Biblia inasema hivi, unapotoa kwa mkono wa kulia,
Because the Bible says, when you give with the right hand,
jikaze sana mkono wa kushoto usijue ya kwamba kitu gani umetoa na mkono wa kulia.
try so hard so that the left hand do not know what has happened.
Kuna mara tunatoa sadaka na sadaka ambazo tumezitoa tunazifanya kuwa tangazo.
There are times where we give, and the offering that we have given, we make it an announcement.
Haleluya.
Amen.
Sadaka zote sio za kutoa kanisani.
All the offerings are not to be given in church.
Sio waambia sadaka zingine naongea juu yake, sijasema sadaka za kutoa hapa kanisani.
I'm not saying the offerings that you give here in church.
Ukikutana homeless ukimpatia kipande cha mkate.
If you find a homeless and then you give them a piece of bread,
Kwa nini ukuja hapa ushuhudia kwamba nilikutana na homeless nikampatia mkate?
why should you come here and then testify and say, oh, I gave a homeless person bread?
Mungu atuhurumie sana.
May the Lord have mercy on us.
Tumefanya sadaka zetu zikose faida.
We have made our offerings to have no value.
Kwa sababu tukishazitoa
Because when we give, we go after it.
tena tunazifuatilia. Ina maana kama haziende vizuri tunanungunika.
Meaning, if they do not go well, we start getting hurried in our hearts.
Sadaka kubwa ambayo Mungu anahesabu kuliko sadaka zote,
The big offering that the Lord counts above all,
na sadaka ambayo itaacha sisi sadaka zetu zingine zote zikubalie,
and that will make all our other offerings to be accepted,
ni sadaka
is the offering
ya kujitoa sisi wenyewe.
of offering ourselves.
Haleluya.
Praise the Lord.
Soma Warumi sura 12 mstari wa kwanza.
Read from the book of Romans 12, 1, verse 1.
Romans chapter 12, verse 1. I read in the name of Jesus Christ. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your body a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Amen.
Mswahili.
In Swahili.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
My brethren, I beseech you by the mercies of God,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
toeni basi miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
present your bodies to be acceptable to God,
Pesa zina uhai,
takatifu ya kumpendeza Mungu,
iwe takatifu na yenye kumpendeza Mungu.
holy and acceptable before the Lord.
ndiyo ibada yenu yenye maana.
This is your reasonable service.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka ibada yenye maana ambayo inampendeza Mungu ni kujitoa wewe mwenyewe, kutoa na sehemu zako tatu zote, mwili, roho na nafsi, vyote uvitolee Mungu kama dhabihu takatifu ya kumpendeza yeye.
If you want a true service that is pleasant before the Lord, it is you giving yourself. Your body, your soul, your mind, it is given to God so that it can be pleasant before the Lord.
Na wakati utakapofanya hivi,
And when you do this,
kitu cha kwanza
the first thing,
utajenga unyenyekevu ndani mwako.
you will build a humbleness inside of you.
Haleluya.
Amen.
Na wakati utakapokuwa na ule unyenyekevu,
And when you have that humbleness inside of you,
utakuongoza kujua namna gani ya kutoa sadaka ya mapato,
it will lead you to know how to give the offering of
of belonging.
belonging.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kama haujakuwa mnyenyekevu,
Because if you are not humble,
utaanza kuwa na majivuno.
you start having a boastfulness.
Kasadaka kenye umetoa utakajivunia mpaka utangaze na mpaka na CBS ijue.
You will boast on the offering that you have given so that even CBS may know.
Oh, siko naona pale pastor anaenda tembeza bugari bwa hivi sana nuaka na pesa zetu za kanisa.
Oh, you see the way the pastors are driving good cars because they are eating our sacrifices.
Siku ngapi $1 itanunua gari ya pasteri?
When will $1 of the pastor buy a car?
Mkanisa umemaliza miaka ngapi hivi ueneze pesa zako za sadaka zinunue gari?
How many time have you spent in the church so that the money you give may buy a car?
Pesa zenye unatoa hazikuume hata.
The money that you give do not hurt you.
Kama pesa haija kuuma haujatolea Mungu.
If the money that you give has not hurt you, that means you have not given it to God.
Umesikia maana ya neno niwaambia kwa mwanzo kwa Kiswahili kingine?
Do you remember the thing I told you in the beginning?
Ikulume kwanza hivi njoo itapendeza Mungu.
It has to hurt you first so that it can be pleasant before the Lord.
Kuna watu ambao wanajua kumtolea Mungu.
The people who know how to give to the Lord,
Atakuwa ana $100 nyumbani hana chakula.
they will have like $1,000 at home, but they have no food.
Atachukua hizo pesa anazitoa sadaka kwa kumsaidia mtu mwingine.
They will take that money and give it to another person so that they can help them.
Na atasema Mungu nimemtolea, lakini ni kwa sababu yako, sio kwa sababu yangu mimi mwenyewe.
And they will say, Lord, I have given it to you. It is because of you, not because of me myself.
Na hawa ni wachache.
And these kind of people are few.
Lakini wenye kuwa ni wengi sana
But we have most people
ni wale ambao wanamlaumu Mungu katika maombi.
that are always complaining before God in prayer.
Haleluya.
Amen.
Bwana njoo mie huyu.
Father, I'm here again.
Nitazame tu nishaomba.
Look at me. I have prayed.
Sifanyikiwake hata angalia hata sadaka yangu mimi natoaka juzi.
There is nothing that happened. Look at the offering that I gave last week.
Juzi nitoka toa pesa ya kununua gari ya kanisa.
Last week, I gave the money that I was going to go buy a car with.
Mungu mbona mie tu basi maana yake wewe haunisikiake?
Oh, God. So why don't you hear me?
Oh, haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Mungu wetu anasikia maombi yetu.
Our God hears our prayers.
Mungu wetu anatazama sadaka zetu.
Our God looks upon our offerings.
Lakini kwa kutujibu sio kazi yetu.
But to answer us, it is not our job.
Biblia inasimama wazi kwa juu ya neno hili.
The Bible stands open on this matter.
Biblia inasema Mungu hujibu maombi yetu kwa wakati unao
The Lord answers our prayers on the time that is what?
convenient.
Convenient.
Sasa wewe uko na mhukumu Mungu, unaanza uko sawa unamdai pesa.
You are going after God. It's like you owe him money.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza nataka nikukumbushe.
The first thing I want to remind you,
Yule Mungu ambaye unamwendea na sauti ya hivi
that God that you go after with that kind of voice,
hahitaji pesa.
he doesn't need money.
Hilo ndio napenda ujue.
That's the first thing I want you to know.
Kwa nini hahitaji pesa? Kwa nini nasema hivi?
Why does he not need money? Why am I saying this?
Kwa sababu Biblia inasema hivi,
It is because the Bible says
nchi na kujaa kwake
that the world and the fullness therein belongs to the Lord.
ni mali ya Bwana. Dhahabu, alimasi, pesa, wanyama waishio ambao unaowaona baharini, nje ya bahari, mwituni, hapa hata mafugo yako
The treasures, all the beautiful stones, money, and all animals, and everything in the sea, everything, even whatever belongs to you,
na wewe mwenyewe ni mali ya Mungu.
even you yourself, you belong to the Lord.
Anahitaji pesa yako?
Does he need your money?
Mungu hahitaji pesa yako. Unatoa pesa kwa Mungu kwa sababu gani? Kwa nini unatoa pesa sadaka?
Why do you give offerings in the church?
Ni kwa sababu
It is because
unahitaji kusapoti kazi ya Mungu.
you need to support the work of God.
Na unapofanya hivyo
And when you do this,
unasogeza Mungu karibu nawe.
you draw God close to you.
Kwa sababu moja ya sababu Mungu alizotuumba juu yake
Because one of the reasons why God created us for his pleasure,
ni kumtumikia.
it is for us to work for him.
Biblia inasema tumtumikie na yote ambayo ni yetu.
The Bible says that we should work for him with all that we have.
Ndio maana unamtolea sadaka.
That is why you give offering.
Ningependa ufanye tofauti kati ya vitu viwili.
I would like for you to do a difference between these two things.
Navijua kwa lugha ya Kiswahili lakini sivijua kwa Kiingereza wala kwa lugha nyingine.
I know them in Swahili, but I don't know them in another language.
Sadaka na zabihu.
Offerings and gifts and sacrifice.
Tunaona mtumishi anaijua.
The man of God knows it.
Kila mara
There are times
tunakosa kuweka tofauti kati ya hivyo.
that we cannot put a difference between these two things.
Sadaka
Sacrifice
tunaitoa kwa kusapoti kazi ya Mungu,
is that offerings. We give offerings to support the work of God.
au tunaitolea watu kwa kuwasaidia,
Or we give it to people so that we can help them.
kwa sababu kusaidia watu ni kazi ya Mungu.
Because to help people is also the part of the work of God.
Na zabihu
And sacrifice,
watu wanaitoa kwa sababu maalum,
people give it for certain reasons or for a specific reason.
for a specific reason. Na siku hizi
And these days,
zabihu hazitolewe tena katika imani ya watu waliookoka,
sacrifices are not given in the faith of they that are saved.
kwa sababu damu ya Yesu Kristo ilichukua nafasi ya zabihu.
Because the blood of Jesus took the place of sacrifice.
Zabihu ni kumleta kondoo, kumchinja,
Sacrifice is to bring a sheep and slay it
kwa sababu jambo fulani lilifanyika.
because something happened
Ili kuweza kumaliza hilo jambo, tunachinja kondoo au tunamchinja ng'ombe, tunachoma nyama, moshi inaenda juu.
so that they may finish that matter. They have to cut a certain animal and burn it so that the incense may go to heaven.
Mungu wetu tena sio Mungu wa kuwashia moto na moshi.
Our God is not a God of incense that are burned.
Hiyo page aligeuza hivi.
Those pages, he turned them.
Wakati alitoa yeye mwenyewe akatoa Yesu akaenda juu ya msalaba, damu yake ikavia kwa ajili yetu.
When he himself gave Jesus and the blood of Jesus was shed for us, even if we do any kind of thing, we don't need to sacrifice anything.
Hata tufanye kosa yapata gani, hatutahitaji kuchinja kitu chochote. Ni kumuomba na kutubu ili damu ya Yesu iweze kutuosha na kutufanya huru, kwa sababu dhambi zetu zililipiwa
We just need to repent so that the blood of Jesus may cleanse us and make us free. Because our sins were forgiven
na tukapata neema.
and we received grace.
Kila siku nawakumbusha, dhambi ikikuingiza motoni ni kwa sababu ulikataa kutubu.
Every time I remind you, if sin makes you enter in hell, it's because you refuse to repent.
Haleluya.
Amen.
Tumesema sadaka kuu kuliko sadaka zote ni nini?
We have said the greatest offering is what? Is yourself.
Ni kujitoa mwenyewe kama zabihu iliyo takatifu ya kumpendeza Mungu.
It is to offer yourself as a holy and acceptable offering to God.
Kama ni kuwasaidia watu, uko pale.
If it is to help people, you are there.
Kama ni kuwasamehe waliokukosea, uko pale.
If it is to forgive those that wronged you, you are there.
Kama ni kusimama kumtumikia Mungu, uko pale.
If it is to stand to work for God, you are there.
Kama ni kumuimbia na kurukaruka, uko pale.
If it is to sing and jump for God, you are there.
Hiyo ni sadaka ya kwanza.
This is the first offering.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na chini ya hiyo ndio sadaka zingine zinakuja.
And down after that, that's where other offerings come.
Sadaka
Offering,
inanena kwa ajili yetu mbele ya Mungu.
it is well before the Lord.
It speaks.
It speaks before the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Soma Matendo ya Mitume 10
Read from the book of Acts, verse 10. I mean, chapter 10,
mstari wa kwanza hadi wa 4.
verse 1 until 4.
Na hapo utapata
There you will find
habari ya Kornelio,
the story of Cornelius.
The book of Acts chapter 10, verse 1 to verse 4. There was a certain man in Caesarea called Cornelius, a captain of the band called the Italian Band, a devout man and one that fears God, with all his house, which gave much alms to the people and prayed to God always. He saw in a vision, evidently about a ninth hour of the day, an angel of God coming in to him, saying unto him, Cornelius. And when he looked on him, he was afraid and said, What is it, Lord? And he said unto him, Thy prayer and thy alms are come up for a memorial before God. Amen.
Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu.
mtu mtawa. Mnajua mtu mtawa?
Do you know who a centurion is?
Mmeelewa mtawa? Ni mtu mwenye kuishi maisha ya utakaso.
Is someone who lives a holy life.
Okay. Mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Alikuwa akitolea watu sadaka nyingi. Umesikia alikuwa anajitoa kanisani?
He was offering sacrifices a lot. Did you hear if he was at church?
Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumtii Mungu.
He was giving offerings to people and obeying God.
Akaona maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa kumbukumbu mbele za Mungu.
Kornelio
Cornelius,
wakati alipokuwa akitenda wema na kuwatolea watu sadaka,
whenever he did good things, giving to people and offerings,
alikuwa pia na mahitaji ambayo anayaombea.
he also had things that he was praying for.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sote hapa tunajua kuombea mahitaji,
We all here know what it means to pray for for prayer requests.
lakini hatujue namna gani ya kuomba saa moja,
But we don't know how to pray sometimes.
si ndio?
Right?
Ndio kabisa, na mimi nakubali.
True.
Kornelio
Cornelius
aliendelea kuomba tu
continued to pray
na kuwatolea watu sadaka.
and giving alms to people.
Sadaka yake ilimtetea mbele ya Mungu.
And the offerings that he was giving spoke for him before the Lord.
Na malaika wa Bwana akakuja kumtangazia kwamba
And the angel of the Lord came and announced to him that the offerings that you have been given, the Lord has accepted them.
sadaka zako Mungu amezipokea na maombi yako Mungu ameyajibu.
And your prayers, the Lord has answered them.
Mara ngapi Mungu amejibia maombi yako kupitia sadaka?
How many times has the Lord answered your prayer through offerings?
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sio kwamba unapotoa sadaka Mungu atakutendea pale pale.
It is not that when you give offering, the Lord will hear you right there.
Biblia haituambie muda gani Kornelio aliumaliza na akiomba Mungu na kutoa sadaka.
The Bible does not tell us the amount of time that Cornelius took so that his prayer may be answered.
Biblia inasema panda mbegu asubuhi
The Bible says, Sow a seed in the morning,
na hata jioni tena ufanye nini?
and even in the evening do what?
Tulitoka fundisha ila hapa juzi, mmesha sahau.
We talked about that here a few weeks ago, and you already forgot.
Panda mbegu asubuhi na hata jioni panda tena.
Plant in the morning, and even in the evening plant again.
Ina maana unapotenda wema leo
Meaning, when you do good today,
usikuwe distracted kwanza kutangaza kwanza wema ambao umetenda leo.
don't be distracted of the good things that you have done today.
Endelea kutenda wema muda baada ya muda, muda baada ya muda, na Mungu akiandaa siku ya majibu yako.
Continue to do good time after time, time after time, and the Lord will prepare the time for your answer.
Kama hauone majibu, muamini tu.
If you do not see the answer, believe him still.
Yaani nataka nikuambie kwa Kiswahili kingine, atakaponitendea
I want to tell you in another Swahili, when he does it for me, I will believe.
nitamwamini, na kama hanitendee
And even when he doesn't do it, I will still believe him.
nitamwamini. Atakaponiondoa katika mateso nitamwamini.
When he saves me from our sufferings, I will believe him.
Hata nitakapoendelea kuteseka nitamwamini tu.
And even when I continue to suffer, I will believe him still.
Watu wakinichukia nitamwamini.
When people hate me, I will believe him.
Hata watakapoacha kunichukia wanipende, nitaendelea kumwamini.
Even when they stop and hating me, I will continue to believe in him.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitakupa mfano wa pili.
I will give you another good example.
Ni mfano ambao unapatikana katika Injili ya Mathayo sura 9 mstari wa 36.
It is from the book of Matthew,
Chapter 9 verse 36.
chapter 9, verse 36.
Msomaji soma.
Good reader, read for us. Matthew 9:36.
9:36 Matthew. Soma Kiswahili si ni lugha.
Okay. Mathayo 9:39. Na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Matthew 9:36 says, "But when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them, because they were weary and scattered, like sheep having no shepherd."
Mungu anaweza kuwahurumia wakati anaona mko mmechanganyikiwa, mmeombea jambo halifanyiki.
God can have mercy even when he sees you are confused.
Mmeanza kuona tu kama hamuna taa mtu wa kuwasaidia.
You're starting to see that you have nobody to help you.
Lakini chunga tu ulimi wako, usimlaumu Mungu,
But keep your mouth, do not curse God.
kwa sababu haujui wakati gani atakusogelea.
Because you do not know when he will approach you.
Mungu anajua kazi zetu.
God knows our works.
Mungu anajua nyakati zetu, na anajua pia wakati wake mwenyewe.
God knows our times. And he also knows his time.
Haleluya.
Praise the Lord.
Unakumbuka hadithi ya Dorcas?
You know the story of Dorcas?
Dorcas aliendelea kuwasaidia watu na kutoa sadaka nyingi,
Dorcas continued to help people and to give a lot of alms.
lakini sadaka zake zilimtetea wakati alipokufa.
But her offering spoke for her when she died.
Haleluya. Mungu alimtendea nini?
What did God do for her?
Alimfufua akamrudishia uzima tena.
God rose her up and gave her life again.
Mifano ni mingi tu.
There are many examples.
Hata watu hapa sisi watu wa kawaida tuna mifano mingi tu.
Even we people here, we have stories.
Ni kwa sababu hatuandikage maneno ambayo tumeona na mambo ambayo yametokea.
It's just that we do not write what we have seen.
Hakuna mtu ambaye alitenda wema akamalizia vibaya.
There is nobody that did good, they finished bad.
Kama sio yeye, watoto wake watavuna.
If it is not them, it's their kids that will reap it.
Kama leo unaona wewe umebarikiwa kufika kiwango ambacho umekifikia,
If you see today you are blessed at a certain level where you are,
jua ya kwamba kuna mtu aliyetenda wema, wewe unarithi wema ambao uliutendea watu.
you need to know there is somebody that did good so that you may reap the good that they did.
Kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says,
upandacho
whatever you sow
ndito utakachokivuna.
is what you shall reap.
Ningekuchagulia ambacho utakachokipanda.
I could choose for you what you should sow.
Panda wema
Sow good,
ili uvune wema.
so that you may reap good.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Kama sio wewe,
If it is not you,
uzao wako utavuna mema.
your descendants will reap what you sow.
Siku moja niliwahubiri habari ya Yonathani.
One time I preached to you about the story of Jonathan.
Habari ya Mefiboshethi mnaikumbuka?
About the story of Mephibosheth.
Alitenda, baba yake Jonathani alikuwa rafiki ya Daudi. Sitarudia kwa hiyo story, nimeipita.
Jonathan was a friend of David.
Hata Mefiboshethi alikuwa kiwete kwenye alikuwa,
And even Mephibosheth was lame where he was.
wema ambao Jonathani aliutenda
And the good that Jonathan did,
wakati Daudi alikuwa mfalme, alisema hakuna hata mmoja katika tumbo ya Yonathani ili niweze kumtendea wema ambao baba yake alinitendea.
when David was king, he asked, is there nobody in the household of Jonathan who I can do good for them? Because of what Jonathan did.
Walimtafuta wakamleta, akaishi katika nyumba ya mfalme, akakula meza moja na mfalme.
They looked and they brought him, and he lived with the king and ate at the same table with the king.
Na watumwa waliokuwa watumwa wa baba yake wakakuwa watumwa wake.
And the servants that were servants of his father became the servants of the king.
Kwa Kiswahili kingine akakuwa nusu mfalme,
So he became a half king
kwa sababu mtu alitenda wema.
because somebody did good.
Tujikaze tutende wema,
Let's try to do good
kwa sababu tutalipwa.
because we shall be paid.
Unaweza kumuelimisha mtoto, umlipie shule hata apate madigrii apata ngapi.
You can send your child to school and pay degrees upon degrees.
Kama haujatenda wema, maisha yake yatakuwa ya tabu tu.
However, if you have not done good, their life will remain bad and hard.
Ni wengi tu hapa wanalala nje, lakini wana degree zao.
It's only few that sleep outside, but they have their degrees.
Na ni wengi tu wako katika manyumba ya fahari, wana pesa, wana magari mazuri, hawakwenda hata shule kwa sababu wema ulitendeka, Mungu akawalipa wema katika maisha yao.
And it is many that have beautiful cars, beautiful houses. They didn't even go to school because someone did a good deed and the Lord blessed them for that.
Tunahitaji mtu atuoneshe kutenda wema.
We need somebody to show us how to do good.
Tunahitaji mtu atufundishe kutoa sadaka.
We need somebody to show us how to give offering.
Naweza kujibu hapana,
I will answer no.
kwa sababu hakuna mtu anayekufundisha kwenda soko kununua chakula na kula.
Because nobody shows us how to go to a market and buy food.
Kama dhamiri yako iko hai, unapaswa kujua wema ni kitu namba moja, vingine vinafuata nyuma.
If your conscience is alive, you know that good comes first and then the other things come after.
Siku moja ukumbuke ya kwamba mchungaji alisema ukitenda wema unamkokota Mungu kuishi karibu nawe.
One time, remember that the man of God said, if you do good, you invoke God to come and live close to you.
Kila wakati mabaya yanapokujia, Mungu anakumbuka wema ulioutenda.
Every time that bad things come, God remembers of the good that you did.
Na anasema nikimpoteza huyu, watu 100 wako nyuma zake ambao anawasaidia watakuwa wote wamefail.
And he says, if I lose this one, all the other ones that he has helped, I will have failed them.
Haleluya.
Amen.
Tunataka kumaliziana.
We want to finish.
Nataka nimalizie
I want to finish
na
with
sadaka moja ambayo
the one offering that,
niwaambia aina ngapi za sadaka hapa sasa mpaka sasa. Nimesema aina mbili tu.
how many types of offering? Two only I have spoken here.
Nimewaambia sadaka hiyo tunaita zaka,
I told you the offering that we call,
na nimesema zabihu.
what is it? Oh, tithe. And then we said sacrifice.
Sasa nataka niwaambie sadaka moja ambayo itawasaidia nyinyi watu ambao bado mungali wa vijana,
And I want to tell you a certain sacrifice that will help you, youth,
ili msikuje mkatumbukia mkaingia ndani pasipo kujua.
so that you cannot just come and fall inside without knowing.
Ni sadaka ya malimbuko.
It is the sacrifice.
Oh, sikuongelea tithe. Oh. Bwana Yesu asifiwe, nitaiongelea kwa mwisho.
We'll speak about that last.
Napenda nizungumzie sadaka ya malimbuko.
It is the offering of remembrance, of first fruits. First fruit.
Sadaka hiyo ni sadaka
That offering is an offering
ya wavunaji.
of sowers, of reapers.
Not sowers, harvesters, of reapers or harvesters.
Yeah.
Wakati
Whenever you have sowed,
umepanda unatarajia mavuno.
you need to reap.
Haleluya.
Amen.
Nimesema hapa ukipanda hauwezi kupanda Tomate uvune pilipili.
I've told you here, if you sow tomatoes, you cannot reap pili pili. I mean, pepper.
Hallelujah.
Amen.
Yaani ukipanda wema unavuna wema.
If you plant good, you reap good.
Sasa tunaenda kabisa kwa mvunaji wa kawaida.
So we are going deep into who a true reaper is.
Wakati unavuna
Whenever you sow, I mean, whenever you reap,
mavuno yako ya kwanza,
the first reap that you reap, the Bible says
Biblia inasema uyalete kwa Mungu.
you should bring them to God.
Hata mzaliwa wa kwanza.
Even the firstborn.
Hiyo ndiyo Biblia ya kweli, vinjo vile nasema.
That's the true Bible. That's what it says.
Kitu kinachowafanya watoto wa kwanza katika jamaa nyingi wanakuwa viwerewere ni kwa sababu wazazi wao ni Wakristo lakini hawasomage Biblia.
The first thing that makes the first children to be dumb is because their parents never brought them to the Lord.
Si asema umlete umtolee kanisa wataenda kumlimisha samba ya kanisa.
I didn't say that you should just bring them and will eat them in the church.
Si siku Yesu wakati Yesu walimpeleka wakampeleka mbele ya nani? Hapana Pilato huyo wakati angali baby. Kwa Simeoni. Simeoni alimchukua akampeleka kwake kunyumba.
Yeah, even when Jesus was young, they brought him to Simeon. Didn't Simeon hold him and speak over him?
Walimleta kwa Simeoni
They brought him to Simeon
ili Simeoni aweze kutamka neno moja tu juu yake.
and so that Simeon may say something upon his life.
Utazaa mtoto unamkomalisha tu mwako mwako tu, ataenda kukanisa siku anapenda.
You give birth to kids and they will go to church whenever they want to.
Akigeuka kuwa kabulevi, utamkondani.
And they will turn to be drunkards.
Watoto ya kwanza kwa nyinyi watu mungali wapi, ukizaa mtoto wa kwanza kabisa huyu anabeba baraka za wengine wote wenye wako nyuma yake.
The first kids, this one takes all the blessings of the ones that are behind them.
Ule mwetu tunaitaka kifungua mimba.
The one that we call the one who opens the womb.
Mlete kanisani wamuombee.
Bring them to church so that they may get prayed.
Wakati unaenda kufanya huduma siku moja moja, enda naye kanisani.
When you go to do ministration, go with them.
Sijui kama kimeeleweka.
I don't know if I'm understood.
Kwa sababu sio mimi nimekisema, Biblia ndiyo imekisema.
Because it is not me who have said it, it's the Bible that has said it.
Kwa Agano la Kale ilikuwa makazo kwa sababu serikali na dini vilitembea pamoja.
In the Old Testament, it was very hard because the security and the law, they were going together.
Lakini kwa sasa nakusihi,
For now, I want to advise you that when you get a job,
unapopata kazi, malipo yako ya kwanza kumbuka Mungu.
the first earnings that you get, remember God.
Kimeeleweka?
Am I understood?
Unapozaa mtoto wako wa kwanza kumbuka Mungu.
When you give birth to your first child, remember God.
Haujachelewa hata kama uko naye.
It is not too late, even if you have them right now.
Kumbuka kama hajamwombeaka mkanisa,
Remember, if they have not prayed upon them in the church,
siku moja organize umlete amwombee.
one time organize it and bring them so that they may get prayed.
Kwa sababu ndiye yeye anayebeba baraka ya wengine wote utakaozaa nyuma yake.
Because it is they that will take the blessing of they that will come after them.
Sitasema kumbatiza,
I didn't say to baptize them.
hatubatizaga watoto.
We don't baptize children.
Mlete wamuombee.
Bring them so that they may get prayed.
Ni kibiblia, sio ki Emmanuel.
It is biblical. It is not Emmanuel.
Yeah, umesema.
Yes.
Umesema. Soma Mithali sura 3 mstari wa 9 kama tujue kama inasema nini.
Read from the book of Proverbs.
Kwanza nitaomba usome, hauyaenda kusoma hiyo kwanza. Soma Malaki sura 3 mstari wa 8 hadi 11.
What is that one? Read from the book of Malachi.
Malachi 3, 8 to 11.
Malachi 3, 8 to
The book of Malachi chapter 3 verse 8 to 11.
11.
Should people cheat God?
Watu watamuibia Mungu.
Should people cheat God?
Akwe nasoma na wewe unasoma tu mara moja.
Yeah.
Yet you have cheated me.
Ndiyo.
Mumeniibia.
But you ask, what do you mean?
You have stolen from me.
Na ninyi mwasema tumekuibia nini?
When did we ever cheat you?
Na nini tumekuibia?
You have cheated me of the tithe and offering due to me.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
You are under a curse,
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
for your whole nation have been cheating me.
Maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Bring all the tithe into the storehouse,
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana.
so that there will be enough food in the temple.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitamwagia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
If you do so, say the Lord of heaven.
Nimeachia pale. Wewe malizia Mwingereza.
You may finish.
Hata kama ukitaka malizia unaweza acha.
And if you don't want to finish,
Nilipenda nisirudie nyuma kwa sababu ya muda, nilipenda nipitie neno ya zaka muisikie mara moja.
I want to go back and speak about the word that I've just said.
Wakati watu wanawadanganya kusema hiyo ilikuwa mambo ya Agano la Kale, Biblia haiseme
When people tell you that is just in the Old Testament that people are not supposed to give offering in the church, it is just to blind your eyes.
watowe zaka kanisani, ni kuwadanganya tu, ni kuwafunga kitambaa kwa macho. Hakuna sehemu Biblia inasema watowe karatasi moja ndani ya Biblia.
There is nowhere that the Bible says that they should give one paper in the Bible.
Nani atasoma maandiko ya mwisho ya kitabu cha Ufunuo?
Who will read the last words of the book of Revelation?
Wewe senda tu kwenye kitabu cha Ufunuo kinaishia.
Maandiko ya mwisho kabisa.
Yeah.
Okay, labda mistari miwili au mitatu au moja.
Unajua nini sentence?
Okay.
Sentence ya mwisho.
Nasema neema ya Bwana.
Rudia nyuma. Hiyo ni ombi, hiyo ni maombi, hiyo haiko nini?
Okay, nitasoma kuanzia mstari wa 19.
Yeah.
Na mtu yeyote akiongeza lolote katika maandiko ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Mstari wa 20. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema naam.
Mimi ningependa uanzie mstari wa 19.
Okay. Yeah, nimeanzia 19.
Anzia 18 basi.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Nashuhudia kila yeyote aliye hapa anayesikia maneno tuliyoyahubiri kwa siku ya leo.
I testify to everyone who hears the words that are being preached today, tonight.
mtu yeyote akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Naendelea mstari wa 19. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Unaweza achia pale.
You may stop there.
Mwingereza soma.
The one read in English.
Revelation 22, verse 18 and 19. And I surely declare to everyone who hears the word of prophecy written in this book.
Natangazia kila mmoja ambaye anasoma maandiko ambaye ameandika katika kitabu hichi cha Biblia.
I testify to everyone who hears the words written in this book.
Anyone adds anything to what is written here,
Ukiongeza maneno kutoka kwa akili yako ndani ya maneno yenye yanaandikwa ndani ya Biblia, itakuwa maneno, haitakuwa tena neno.
If you add any word on what is added here in the Bible, it will become words, not the word.
God will add to the person the plagues described in this book.
Mungu atakuongezea malipizi.
God will add upon you the pledges.
And if anyone removes any of the word from this book of prophecy,
Na wewe ukipunguza hata kaneno kamoja hapa,
And if you take away just one word,
God will remove the person's share in the tree of life,
na wewe hiyo yote ambaye Mungu amekuandalia ataikunyang'anya.
and whatever the Lord has prepared for you, you take it.
the holy city that described in this book.
Wachia pale.
You may stop there.
Sasa hapa walisema watoe wasimuibie Mungu, watoe zaka. Wewe umeitoa ndani, unapenda Mungu akufanye nini?
And here it says that you should give offerings to God. You have taken that away. So what should happen to you?
Napenda mjibu.
I want you guys to answer.
Amen.
Mungu atuhurumie sana.
May the Lord have mercy on us.
Kwa sababu tumejiweka kusikia sikia maneno kuliko kusikia neno.
Because we have set ourselves to hear words, not to hear the word.
Siyasema sija kuomba leo nitolee mimi zaka yako, lakini nakufundisha ujue zaka bado iko fasi yake.
I have not said that you should give your offerings to me, but I want to tell you that there is a place for offering.
Zabihu iko ndiyo Yesu alibadilisha ikakuwa sadaka yako ya mwenyewe ya kujitolea, kwa sababu alitoa damu yake kwa ajili yako.
Yes, Jesus attended and gave himself as a sacrifice.
Na sadaka ya kawaida iko fasi yake kila moja. Biblia inasema usiende mbele yake mikono mitupu.
And I know the Bible says that you should not approach him with empty hands.
Tunatoa sadaka kusudi tumkumbushe Mungu ya kwamba tuko hapa.
We give offerings to remind God that we are here.
Hata ikiwa shida tuko hapa.
Even if it is a problem, we are here.
Na tunamwamini.
And we believe in him.
Na tunaamini ya kwamba shida hiyo itapita.
And we believe that problem will pass away.
Hata tukiwa katika raha haitaacha tusahau Mungu.
Even if when happiness, it will not make us to forget God.
Tunamwamini na tutaendelea kuwa kwa upande wake.
We believe in him and will continue to be on his side.
Tulitaka malizia?
We were almost done.
Yeah, tulikuwa kwa kitabu cha Methali
We were still in the book of Proverbs.
sura 9 mstari wa 9. Sura 3 mstari wa 9.
Verse 3, chapter 3, verse 9.
The book of Proverbs chapter 3, verse 9. Honor the Lord with your wealthy and with the best part of everything you produce. Amen.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Mheshimu Mungu
Honor the Lord
kwa kila kitu ulicho nacho,
with everything you have,
na hata kwa malimbuko yako.
and even with all you got, or your first fruits,
Mheshimu Mungu,
honor the Lord.
naye atakuwa. Ukishuka pale chini anasema nini?
And if you read down there, what does it say?
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Ndipo hapo Mungu atakapo kumiminia baraka zake vile anavyostahili kukupa.
That is how the Lord will make his blessings to come upon you as he wants to.
Ghala zako zitajaa.
Your stores will be full.
Store will be full. Hallelujah.
Amen.
Ni mara mingi tumetoa sadaka pasipo kujua,
Many times we give without knowing.
au saa zingine roho imetudanganya tukafikiri tunawatolea wanadamu, Mungu hana uhusiano nazo.
And other times our hearts try to diverse us that we're giving to people and God is not getting us offerings.
Muda huu ndio muda mzuri
This is a good time
wa kumuomba Mungu atusamehe
to ask the Lord to have mercy on us
na kukumbuka namna ya kumtolea Mungu.
and to remember the way to give to the Lord.
Na niliwaambia hapa, sadaka ambayo unasikia haikuguse,
And I told you that the offering that does not touch you,
hiyo sio sadaka.
that is not an offering.
Tumtolee Mungu kitu kilicho kizuri,
Let's give to the Lord what is good,
ili Mungu aweze kuguswa na matoleo yetu,
so that the Lord may be touched and by our giving.
ili wakati tunapomhitaji
And when we need him,
aweze kutukumbuka.
he may remember us.
Nani anahitaji msaada wa maombi kuhusu neno hili?
Who needs help of prayer concerning this word?
Haleluya. Nani anasikia ya kwamba anahitaji kuomba pamoja nami ili Mungu aweze kumfundisha zaidi kuliko vile alivyokuwa akijua?
Who feels that they need to pray with us so that the Lord can teach them more beyond what they were like?
Mungu akubariki. Mungu awabariki. Asante, Mungu awabariki. Tunahitaji Mungu atufundishe sana kujua kumtumikia kupitia mapato yetu. Sio kwamba atupe ili tena tutumie aliyetupa kinyume naye. Tuombe Mungu.
Let us pray.
Bwana, tuko hapa tena katika hali yote.
Mbaya au nzuri, tuko pamoja nawe. Tazama wale ambao wamekutazama na wamekumbuka ya kwamba wenda hawakukuelewa vizuri kwa sababu unaongea kwa fumbo, kwa sababu masemo mengi mengi yanawazunguka huko na huko, yaliwaacha wasielewe unamaanisha nini wakati unaposema wakutolea sadaka. Muda huu tena wamenyenyekea mbele yako. Hata mimi mwenyewe Bwana nimenyenyekea hapa kukuita. Tukumbuke jioni hii. Badilisha yote ambayo ulikuwa umetufikiria vibaya kwa sababu tumekosa kukutolea kama vilivyo vinavyohitajika, na utufanyie mpango mpya. Zaidi sana, ruhusu Roho wako Mtakatifu atukumbushe na atufundishe tukutumikie zaidi kupitia mapato yetu, katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Amen.